Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wanasemina kwa utulivu mkubwa tu ambao mnadhihirisha katika mkutano huu. Hekima mbili zile ziko kazini, kwa hiyo ni jitihada yako binafsi kuangalia kwamba hekima ipi utachagua. Hapa tulipo ni nyumbani mwa Bwana. Viko vitu vichache tu unaweza ukafanya, vingine ukaacha. Maji yanayotumika humo yana makusudi tu ya kurekebisha sauti, kumuondolea mtu uchovu na kadhalika. Ila ukiwa na menyu unatoka nje unaitumia huko nje, ikiwemo na pipi na bazoka vinatumika nje, kwa sababu umehama kwenye hali ya kawaida. Na jihadhari sana, shetani hajafa. Hata wakati wa Yesu, wakati wanasema asulubiwe, hiyo roho ya unabii mnayosoma inasema the devil came in person. Alikuja yeye mwenyewe katika maumbo na sura za binadamu. Na aliyekuwa wa kwanza kusema Yesu asulubiwe ni shetani. Kwa hiyo mikutano mikubwa kama hii huwa anahudhuria, maana hata wakati wa Ayubu alihudhuria. Nasema wana wa Mungu walipokutana, shetani naye alikwenda katikati yao. Lazima mtu wa Mungu ujihadhari, usije ukatumiwa na adui. Hiyo inakupa nafasi tu nzuri ya kujifunza. Alafu utaelewa kwa siku moja Mungu anavyojifunua. Yawezekana hata kwa siku moja usielewe, ukahitaji ziada, hatua kwa hatua mpaka ufike kwenye ukamilifu. Na Mungu hajifunui kwa siku moja kwako, anajifunua kidogo kidogo. Anaangalia elimu ulio nayo, unakotoka, background yako, alafu anajifunua kidogo. Kadiri unavyokaa kwake ndipo anaendelea kuwa wazi zaidi. Kwa hiyo hata wazee wetu wa imani akina Ibrahimu, Isaka na Yakobo ambao Bwana aliwatokea kwa namna mbalimbali, bado hao wazee wetu wa imani ambao anasema nitaitwa kwa jina lao, bado hata wao hawakumjua vizuri. Hata jina lake Mungu hakujitambulisha kwa jina lake kwao. Sasa naomba wepo msomaji ili twende kabisa taratibu. Soma Kutoka 6 fungu la 3.
6.
Toka 6 fungu la 3. Soma tu Biblia yako.
Imeandikwa,
uone alivyojitambulisha.
Nami nilimtokea Ibrahimu,
nami nalimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo,
na Isaka na Yakobo, kama Mungu Mwenyezi,
kama El Shaddai. Malizieni Biblia mnazo. Bali kwa nini?
Bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Hao ndio aliowatokea Ibrahimu, Isaka, Yakobo. Rafiki yangu Mwakalindile, tumetoka mbali. Aliwatokea hao, lakini mwenyewe anajitambulisha, anasema hata tu jina langu Yawe hawakunijua. Yaani sikuwajulisha, nilikomea hapo ambapo ufahamu wao kwa wakati huo unafanyaje? Nakomea. Kwa hiyo ninaungana na wenzangu kwamba historia ya kanisa hili, kila fundisho lina historia yake. Iwe ubatizo na historia yake, iwe ni matoleo, hata hiyo zaka na sadaka ilijulikana baadaye mno, miaka 70 tangu kanisa lianze kujifunza, lilitumia miaka 70 ndipo Mama White anakuja kuandika juu ya zaka na sadaka kwa ufasaha baada ya mafundisho na kuendelea kujifunua. Sasa mimi sikutaka niende kwenye historia ya hao, nilitaka tu twende tunaowafahamu. Wa kwanza Ibrahim, wa pili Isaka, wa tatu Yakobo. Soma tena.
Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi,
Nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi,
bali kwa jina langu Yehova
bali kwa jina langu lile ambalo usilitaje jina la Bwana Mungu wako sikujulikana kwao.
sikujulikana kwao.
Na kwa nini aliwatokea hivyo? Ili wastahimili. Kwa hiyo anapowatokea, anatokea katika theology tunasema amejifunika, amejishusha na kuzuia baadhi ya vitu. Watu wa Mungu mpo? Nenda Mwanzo 18. Tuchukue tu mzee mmoja, yatosha. 18 Mwanzo.
Mwanzo 18 aya ya kwanza.
Naam.
Basi Yethro kuhani wa Midian mkwewe Musa.
Mwanzo 18.
Oh yeah, Mwanzo 18, sorry. Bwana akamtokea Ibrahim karibu na mialoni ya Mamre.
Hiyo Bwana ina herufi gani?
Herufi kubwa.
Kwa hiyo ni Yawe. Amemtokea nani? Ibrahimu. Sasa tuone anavyomtokea, kama Ibrahimu anamuelewa vizuri. Aya, endelea.
Alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari, akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
Huyu Mungu anayemtokea Ibrahimu, sasa Ibrahimu anamuona, lakini Ibrahimu anaona nini? Watu wangapi?
Watatu.
Watu wangapi?
Watatu.
Ila anayemtokea ni nani?
Ni Bwana.
Mungu. Nuru bado, Mungu bado ameficha mambo, kwa sababu Ibrahimu hajawa na upana, ni juzi tu ametoka kwenye miungu. Nabidi Mungu ampeleke taratibu. Hawa waliotajwa hawa wakina Joseph Bates ni juzi tu wametoka kwenye Christian Connection, wakiwa wanakataa Mungu, Yesu sio Mungu, ni kiumbe. Sasa Mungu hawezi kuwapeleka haraka haraka, Mungu apeleke kwa viboko. Huyo ni Ibrahimu, anaona watu watatu. Nenda fungu la 3.
Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako.
Sasa hapo ndipo anakuja Roho Mtakatifu, anamfunulia Ibrahimu kwamba ingawa ni watu wangapi hapo kuna nani?
Watatu,
Kuna Bwana. Sasa anasema Bwana Wangu, sio bwana zangu, Bwana wangu, kama nimeona kibali machoni pako.
Wangu.
Anamuaddress kama single kwa sababu Bwana amekuja amtokee na wako watatu. Ha. Na Bwana ataongea na mwisho akishamaliza ataondoka na kurudi. Nenda mwishoni mwako mwa fungu hilo, mwenda mwishoni mwa sura. Soma.
Aya 33. Basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahim
Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu
akaenda zake,
akaenda zake,
Ibrahim naye akarudi mahali pake.
na Ibrahimu naye akarudi mahali pake. Sasa unaposoma Biblia lazima ujiulize wale wawili ni akina nani? Sura ya 19.
Mwanzo sura ya 19, neno la Mungu linasema, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni
Majibu tayari. Wale wawili walikuwa ni akina nani? Walikuwa wamekuja na nani?
na Bwana
Lakini wote walionekana kama nani?
wanadamu.
Wanadamu. Kwa nini wanaonekana kama wanadamu? Mungu ameshasema mwenyewe kwenye Kutoka, nilimtokea, namwambia Musa, nilimtokea baba yako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ila kama Mungu Mwenyezi, ila mimi kwa jina langu kama Yawe na moto na makeke yangu yote sikujulikana. Niliweka mipaka, nuru ilikuwa inakuwa. Sasa wewe unataka Mungu ili kanisa aliongoze kama mchaka mchaka, kama jeshi, mguu upande, mguu sawa, mbele, songa, ka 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 ka. Mungu anaongoza, nuru anafunua kidogo, anaona mmestahimili, analeta nyingine, mmestahimili, anafika sehemu anakaa miaka mingi kwa sababu hamjajua. Alafu akiona mmeanza mmesoma huku na huku na huku, amejifunua huku na huku na huku, mnastahili, anafunua nyingine. Hivi ndivyo Bwana, na ndicho ambacho mwenzetu hapa Elder Alexander na Dr. Mneja walikuwa wanakifanya hapa. Nimekupa tu mfano mdogo hapo. Kwa hiyo Ibrahimu mpaka anaingia kaburini, maskini ya Mungu, anajua kidogo sana, ila kwa imani amepokea hicho kidogo na anatembea nacho.
Na hicho
Huyo ndiye Mungu. Sasa hoja nyingi zinajengwa kama kwamba je, Mungu ni nafsi? Kwa sababu ukitaka useme nafsi lazima kwanza ujibu kama ni nafsi au sio nafsi. Kishajibu kwamba ni nafsi na ukaelewa, basi unaweza ukaenda kwenye hatua nyingine ili kuondoa michanganyiko ambayo si ya lazima. Mwanzo 22 fungu la 16. Ni nafsi au la?
Mwanzo 22 aya ya 16, neno la Bwana linasema, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni.
Mungu akatai. Ndio maana nasema nimeapa kwa nafsi yangu mwenyewe. Kwa hiyo sio ubunifu, ni Biblia. Anasema mwenyewe.
Kwa nafsi yake. Aya, Kutoka 32:13.
2:13 Kutoka, neno la Mungu linasema, mkumbuke Ibrahim na Isaka na Israel watumishi wako, ambao uliwaapia kwa nafsi yako,
Ambao uliwaapia kwa nafsi yako,
na kuwaambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni, tena nchi hii yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu, nao watairithi milele.
Hatuwezi kuondoa neno nafsi, lipo ndani ya Biblia, na Mungu hajakataa kujitambulisha kama nafsi, hajakataa. Nenda Isaya 45 fungu la 22 na 23. Ni vizuri kwanza kuelewa anaposema kwa nafsi yangu, tutakuja kuona kwa nini anatumia maneno hayo.
Isaya 45:22, neno la Mwenyezi Mungu linasema, niangalieni mimi mkaokolewe enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. 23, kwa nafsi yangu nimeapa,
Kwa nafsi yangu nimeapa.
neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki yangu, wala halitarudi.
Yaani hoja iliyo hapa ambayo inatatiza ni kujiondoa kwenye ufahamu. Neno hili kwa lugha rahisi tu bila complications, unaposema tu nafsi ni existence, kwamba I do exist. Na ninaishi, nipo, ni halisi.
Niko, mimi niko.
Maana kama haupo huwezi ukaapa kwa nafsi yako. Kwa hiyo ubunifu wa swali kwamba ukifika mbinguni utaona watatu, lazima uanze na uchokozi wa kama wana exist. Je, ni nafsi hai tofauti au ni mmoja na utendaji tofauti? Ndicho tunacheza nacho hapa. Sasa mtu mwenyewe, wewe uliyeumbwa, wewe mwenyewe, ili Mungu alitengeneza maudongo na kila kitu akamaliza, lakini ili uexist, uwepo, akakupulizia pumzi ya nini? Ya uhai, na ukawa nafsi hai, ukaexist, ukaitwa mtu. Sasa Mwanzo 2:7, ukawa nafsi.
Neno la Mungu linasema Mwanzo 2:7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Kwa hiyo mtu ni halisi, mtu sio ubunifu. Na ukiondoa dhana ya nafsi unaangukia pia uibukaji, non existent. But we do exist. Tukawa nafsi hai. Ule udongo na nini, Mungu hajatamka kwamba sisi ni nafsi, lakini alipopuliza tu pumzi ya uhai akadeclare kwamba tupo. Sasa na shetani je? Maana Katika mtiririko huo hata shetani watu wengine hawamjui, amefaulu kujificha shetani. Je, naye ni nafsi? Marko 3:26. Naye yupo, ni halisi.
Neno la Mungu linasema, na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, hawezi kusimama.
Kwa hiyo naye ni nafsi, ni halisi, yupo. Ondoweni mawazo. Unazama ndani mpaka unavuka mipaka. Ni nafsi. Shetani yupo, ni halisi na ataonekana. Kwa sasa hatumuoni, kwa sababu Biblia inasema ni roho watumikao. Ni roho ambao kwa sababu hiyo hatuwaoni, lakini they do exist. Shetani ni halisi, na kuna kwenye dini mbalimbali huko kuna sehemu amejificha. Ukisoma maelezo unaona kabisa kwamba shetani hajulikani. Kwa hiyo ili tupambane naye lazima kwanza tuwe na knowledge kwamba Mungu yupo, sisi wenyewe tupo, na shetani yupo. Michezo hii anayoifanya shetani ya kujificha ina shida. Sasa kwa sababu ukitiririka kwenye mafundisho unaona mtu anakuja na swali nje ya unachokisema, kwa sababu tayari kwenye presupposition ana kitu chake. Kwa hiyo uhalisia wa nafsi tatu ndio unaotafutwa hapa. Uwepo wa Baba as a distinct person, na uwepo wa Mwana as a distinct person, na uwepo wa Roho Mtakatifu as a distinct person. Au Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, unity ya kwamba you cannot see them, you will see one. Haya ndio mawazo yaliyo hapa. Tuona maswali yanayoulizwa yanaelekea huko. Sasa tutumie njia rahisi. Unajua Biblia tukijifunza kwa njia rahisi zaidi itakuwa rahisi kuifikisha pia. Yesu yuko duniani anachakata wokovu wetu. Utaniuliza, Baba sasa yuko wapi? Na mimi nitakuuliza, Yesu alifundishaje? Maana tumeambiwa tumsikilize yeye. Haya, tusali sala ya Bwana. 1, 2, 3. Jibu liko hapo hata usipoendelea. Maana mwenye kanisa amesema Baba yetu uliye wapi? Mbinguni. Unaweza ukawa unasali sala ya Bwana uielewe. Kwa hiyo wakati wote Baba akiongea atatokea mbinguni aliko. Tumia lugha rahisi tu. Danieli 7 fungu la 9. Kukomplicate maandiko yakifunzwa kwa njia rahisi mno, wakati mwingine yanakuwa bora. Sio kwamba hatuwezi tukaenda kwa wakina Karbach walivyokuja taratibu, huko ndiko kunatokea machafuko haya. Danieli 7 fungu la 9, soma.
Imeandikwa, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa,
Taratibu sasa. Amesema nikatazama hata nini?
viti vya enzi vikawekwa,
Kwa scenario hiyo haikupi kiti kimoja cha enzi, inakupa zaidi. Imeita viti. Endelea.
na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Vazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake,
Kama sufi safi.
kiti chake cha enzi kilikuwa miale ya moto, na gurudumu zake moto uwakao.
Huyo ni nani huyo? Kwa usomaji wetu wa Biblia, Baba yuko hapo. Baba yetu uliye mbinguni.
Mbinguni.
Endelea. Nini kinaendelea? Fungu la 10.
Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu elfu akamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa.
Haya. Kwao ni wakati wa hukumu. Lakini ukisoma fungu la 11 unaona kabisa kwamba hiyo hukumu imewekwa ila haijaanza. Maana fungu la 11 ataeleza kitu tofauti. Hoja iliyo hapo, Baba yuko kwenye kiti cha enzi. Maana hoja tutaona wangapi? Baba tumemuona tayari. Twende duniani. Yesu yuko duniani, nini kinatokea? Matendo 1:9. Twende duniani hapa. Huko ilikuwa ni mbinguni.
Neno la Mwenyezi Mungu linasema, akiisha kusema hayo, walipokuwa akitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Nani ameinuliwa? Ameinuliwa na nini kimempokea?
Wingu,
Kutoka machoni pao, nini kimempokea?
wingu.
Na anakwenda wapi? Fungu la 10.
Walipokuwa akikaza macho yao mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao.
Tulia. Usiseme mengi. Hapa tuko kwenye kutafiti mambo. Kwa hiyo anakwenda wapi? Mbinguni. Na kilichompokea ni nini? Ni wingu. Wingu lina theolojia yake, lakini sio ya hapa sasa, sifanye hilo. Ila imempokea. Hoja yetu ambayo ni ya msingi kabisa ni kama amefika. Maana kama hakufika hapa ni kusema mguu pande mguu sawa, kulia fanya nini? Tawanyika. Hoja yetu afike. Sasa ili usome Biblia kwa akili, sio gazeti, angalia anavyotoka duniani. Alipokuwa akisema hayo, wingu akainuliwa, wingu likampokea alipokuwa akienda zake wapi? Mbinguni. Amefika. Rudi Danieli 7.
Danieli sura ya 7 tunasoma aya ya
13.
neno la Mwenyezi Mungu linasema, nikaona katika njozi za usiku,
Maono hayo katika njozi za usiku.
natazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu
Akaja mmoja aliye mfano wa mwanadamu, amevaa mwili wetu.
akaja pamoja na mawingu ya mbingu,
Akaja pamoja na nini? Akaja pamoja na nini?
mawingu ya mbingu,
Yesu aliondoka na nini duniani?
mawingu
Akiwa amevaa mwili wa nani?
wetu.
Wa mwanadamu. Amefika hajafika? Endelea, maliza fungu.
Akamkaribia mzee wa siku, wakamleta karibu naye.
Tulia. Kwa hiyo amemkaribia sasa. Yesu tayari ameketi naye kwenye kiti cha nini?
Chae
Cha enzi, mkono wa wapi? Wa kulia. Nauliza, amefika akufika?
amefika.
Tuendelee kwa Waadventista wa Sabato waliotulia. Utaniuliza, Roho Mtakatifu yeye yuko wapi? Yesu amesha kujibu, Yanifaa mimi nifanyeje?
Niondoke.
Niondoke. Maana nikiondoka ndipo Baba nitamwomba Baba, nitamtuma Yesu, nitamtuma Roho Mtakatifu aje kwenu. Kwa hiyo sasa tuiulize tu Biblia. Haya ni maneno nasema mdomoni. Tuiulize Biblia. Umefika Yesu, umefika, umekaa na Baba amekaa. Sasa Roho Mtakatifu yuko wapi? Twende Ufunuo sura ile. Ufunuo sura ile ya 5.
Ufunuo sura ya 5. Neno la Mwenyezi Mungu linasema aya ya kwanza, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake.
Tulia kwanza, tulia kwanza. Tumeona sasa nafsi ngapi? Wewe unawaita Mungu wawili kwa ufahamu wako wa kulazimisha. Biblia ina dhana yake. Biblia ina dhana tofauti na yako. Biblia Yesu anasema, je, amkufahamu, amkusoma? Yeye aliyewaumba kwanza aliumba mtu mume na nini?
Na mke.
Akasema hao wawili watakuwa mwili namna gani?
Mmoja.
Ila ni nafsi ngapi?
Mbili.
Lakini ni mwili Na ukitazama unaona viumbe wangapi?
mmoja. Wawili.
Adamu na nani?
Na Hawa.
Na jina lao wanaitwa nani?
Adamu.
Adamu. Nini kinakushinda wewe? Unakosea wapi? Nati hazijakazwa wapi kwenye dishi? Hawa wanadamu hawa jina lao la kwanza walilopewa bila kuwa na dhambi, maana dhambi iliwafanya wawe tofauti. Lakini kabla ya dhambi, nia, umoja, mambo yote wanafanana. Na wakapewa jina nani?
Adamu.
Adamu. Na waliumbwa kwa mfano wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Unashindwa wapi? Nati zimekazwa wapi ambapo nati hazijakazwa? Kazi ya wafundishaji sasa ni kuchukua ile spana kali na kuzifunga zile nati. Niko nafunga nati, mpendwa, dishi lisiyumbe, kae mahali pake. Kwa hiyo hapo mbinguni tayari kuna nafsi ngapi?